Na mtazamaji wa Global TV Online, tuko maeneo ya Tandika, mtaa wa Double Cabin, nyumbani kwao na msanii Meja Kunta, ambapo kuanzia jana majira ya usiku taarifa zilitufikia kwamba amefariki dunia. Tuko hapa kufahamu undani wa taarifa hizi kwa sababu bado kuna watu wanaendelea kuamini na kuna watu wanasema taarifa hazina ukweli. Tunaye mama hapa atajitambulisha uhusiano wake na Meja Kunta na tuzungumze naye. Habari?
Safi kwema.
Kwema, poleni sana.
Arusha poa.
Wewe na Meja Kunta anakuitaje?
Ni mama yake mkubwa.
Na ulipataje taarifa na ilikuwa saa ngapi?
Mimi nimepata taarifa saa 7 usiku. Nilikuja kugongewa nyumbani kwangu na kuambiwa kwamba Meja amefariki. Lakini katika habari tutoka kupeleleza na kuzifuatilia, habari zinaonekana sio za ukweli.
Na tukirudi hapa mara baada ya kupata taarifa, hali ilikuwaje kwa wanafamilia na hapa nyumbani?
Hali ilikuwa tete sana sana sana, hasa kwa mama yake mzazi. Hali ilikuwa sio nzuri. Alizimia zaidi ya mara 5, sema ule ukweli. Kwa sababu mtu ambaye mtu shakuza mwanao ameshakuwa mkubwa, alafu unaambiwa kwa ghafla tu amefariki, sema kweli inakuwa ni hatari sana yani. Kusema kweli hatukuipokea katika hali nzuri. Hata huyo mtu aliorusha sisi katika huo mtandao alituchanganya vichwa mpaka hivi sasa tunashindwa kumuelewa ni kwa sababu gani au kwa nia gani aliofanya kitu hicho.
Na mpaka sasa hivi unapotuambia kwamba Meja yuko salama, sasa watu wanaamini kwamba hizi taarifa za kifo zilitengenezwa na uongozi wa Meja ili kumtengenezea kiki, au ni taarifa tu ambazo mtu alizirusha pasipo kuwa na uhakika wote, yani hahusiani na management ya Meja?
Yaani hapo tuko katika mabano kusema ule ukweli. Kila mtu anazungumza lake. Ila mama Meja alipigiwa simu mida kama saa 3 akaambiwa aende kukutana na nani? Na Meja. Hata muda sio mrefu nimetoka kuongea naye, amesema amekutana naye, anazungumza naye.
Kwa hiyo tunavyozungumza, je, ni kweli tukio la ajali lilitokea au ajali iliendelea kuhusisha na hizi taarifa za kiki?
Ajali ilitokea lakini sio kwa habari za kifo. Sio za ukweli kusema ule ukweli.
Kwa hiyo neno gani unawaambia Watanzania sasa hivi ambao wanakutazama kupitia Global TV Online kuhusiana na taarifa hizi ambazo watu walizibeba na ziliwaumiza na yani ziliwavunja moyo?
Nawaambia Watanzania tuwe na subira, Meja yupo mzima wa afya na sisi tutaendelea kunani, na nyinyi waandishi wa habari muendelee kufuatilia hii habari ili madi mumpate Meja mzungumze naye, kwa sababu tunakataa ile vuguvugu kwanza la kuonekana Meja kwa hali iliyokuwepo hivi sasa. Wengine wamechukia, wanasema kwa nini Meja asingizie kifo, kwa nini Meja afanye hivi, inakuwa kitu ambacho nini hakipo. Kwa hiyo tunaomba Watanzania muwe na uvumilivu, Meja yupo, hajakufa, ni mzima kabisa wa afya.
Tunaye dada yake Meja Kunta ambaye na yeye atazungumza jana. Dada, mlipopata taarifa za kifo cha mdogo wako, familia ilikuwa katika hali gani na wewe ulivyopokea hizo taarifa ulikuwa wapi, na baada tu ya kupata taarifa nini kiliendelea?
Kama unavyojua kifo kinauma. Naso kile kupata mtu kafa. Mimi sikuamini. Mimi nilikuwa nyumbani kwangu, nikatoka kwangu moja kwa moja nikaja nyumbani. Yaani mimi sikuamini kabisa.
Na ulipofika hapa nyumbani ulipomkuta mama akataharuki, anazimia, watu majirani wamejaa, ilikuwaje?
Nilimpa moyo shangazi, nikamwambia Meja hajafa, Meja yupo na anakuja hivyo. Kwa hiyo haiwezekani tuamini mambo kwenye mtandao eti kwamba kafa na sisi familia tujue kafa. Hapana. Kwa nini afe afu sisi tusijue, wajue wao? Hivyo.
Na sasa hivi baada ya kupata taarifa kwamba Meja ni mzima, sasa nyinyi kama familia mlichukua hatua gani kuhakikisha kwamba mnawatuliza majirani na watu wa karibu ambao walifika ile eneo la tukio?
Kwa vile jambo yani kila mtu limekuja ghafla, afu kila mtu limempiga anavyojua yeye. Kwa hiyo watakuja, watajua na wataamini kama yupo. Ila sio kwa pupa kabisa. Najua kuna baadhi wanaamini, kuna baadhi hawaamini kama yupo. Kama sisi familia tunajua yupo, hajafa.
Nani kwa Meja Kunta na baba mkubwa hapa tunaye, anatuambia kwamba Meja mzima, peace and love. Baba, ongea chochote.
Siwezi kuongea chochote, ataongea watu wengine.
Kwa hiyo Meja yupo.
Meja yupo, naamini. Okay.
Na umepata hizo taarifa.
Taarifa wanaangalia nini? Mashalwadu wameongea sana, sijui na nyinyi pengine pembeni, lakini hamna. Meja yupo. Okay, thank you very much.
Umeenda kugongea kidogo kero.
Nisaidie mic knowledge nawe. Knowledge na
Baba mkubwa anasema ni umbea tu ambao watu wameutengeneza. Meja yupo mzima wa afya, anasema ni wivu tu.
kuna vitu tu.
Tunaye mwamba hapa. Ni aje?
Da, mi mdogo wangu Meja, yani mdogo wangu wa faida, Na mama yake ndo kanilea mimi tokea nipo mchanga hivi. Kanilea tokea hapo kule hadi anakuja kuchukua mazingira hapa. Jana mamangu alipata sana pressure kusikia mazingira kama hayo, afu alikuwa kapumzika. Ila vipi? Sisi tunataka kitu kimoja tu. Tuongee, au mimi kama mimi blaza
Unaongea kwa niaba ya wana.
naongea kwa sababu ndugu zangu, na naongea kwa sababu ya mdogo wangu, na naongea kwa sababu ya familia. Kwa sababu gani? Familia imepata sana pressure. Kwa sababu gani? Sisi wenyewe umeona sasa hivi tumeamka. Yaani furaha zetu tu kumsikia mdogo wetu yupo salama.
Ongea kwa ufupi bwana.
Na ndio maana tupo hivi, sema mdogo wetu yupo na anarudi. Ila kimazingira tu yalitokea fulani, ila nini? Hizo kiki zao wanataka kuzitengeneza wao.
Ufupi bwana.
Watu hao sisi hatuzitaki. Mishamaliza hapo.
Kwamba hizo kiki zao wanataka kutengeneza.
Hao sisi hatuzitaki.
Na je, ukija kufahamu kwamba hii kiki ambayo imetengenezwa Meja mwenyewe aliridhika ifanyike kwa ajili ya kupush kazi zake za muziki, wewe kaka unasemaje?
Inakuwa vizuri lakini inakuwa vibaya kwa familia. Kwa sababu gani? Hata mwenyewe tunakuwa na pressure, tunaweza tukafa, anaweza kamuua bi mkubwa.
Tunaje?
Naitwa Salum Jabiri, babake mdogo Meja.
Na jana ulipata taarifa saa ngapi na mara baada ya kupata taarifa nini kiliendelea?
Jana nimepata taarifa kama majira saa 5. Paja ripoti
Nini kiliendelea baada ya kupata taarifa?
ikabidi nifuatilia kwanza, ambaye kutoka kuna EFM alitumwa kiongozi wake. Alipotuma kiongozi wake tukawa tunawasiliana, yeye yuko Lugalo, sisi tupo huku. Kampigia simu, nilivyompigia simu akasema hapa Lugalo hakuna maiti. Na huku tukaambia mpaka sasa hivi Tandika hatujui lolote mpaka sasa hivi. Unaona?
Kwa taarifa za kujiridhisha kwamba Meja ni mzima mlizipata saa ngapi na zilitoka kwa nani?
Kwa sababu mpaka mimi nikajua kama Meja ni mzima, wakati ule nimempigia yule boss wa EFM akasema mimi nipo Lugalo lakini kuna kitu nahisi kuna kiki fulani inatengenezwa. Umeona? Sababu Meja nilikuwa naye na wasanii wao walikuwa wasanii kama watano walitaka tuwe shooting jana nadhani. Umeona hapo niambia hivyo ikabidi subiri, lakini kuna mwakilishi wangu hapo asitoke mpaka ajue dakika za mwisho. Kweli aliondoka majira kama saa 9. Nikamsindikiza kaondoka.
Ndio mkajiridhisha sasa kwamba Meja ni mzima,
Tukajua hapo mpaka moja kwa moja tukajua Meja ni mzima. Mpaka saa hizi alikuja babake mzazi akathibitisha akasema mzima, na asubuhi mamake alimpigia simu, akampigia simu mamake akathibitisha mzima. Na mpaka sasa hivi mamake hayupo hapa, kuna sehemu ataingia mida kama saa 9 au saa 10 Meja.
ndo atakuja hapa.
Sio hapa, atafikia Mbagala.
Akitokea wapi?
Haijulikani atatokea wapi, kama atatokea sijui nyumbani kwake atatokea wapi, lakini majira saa 10 au saa 9 atatokea. Atakutana na mama
Huko Mbagala anakwenda kwenye dua, Mbagala anakwenda kwenye familia.
Mbagala, ndio kwa babake mzazi kwenye familia, na mamake mzazi hapa tushamtoa, yupo kwa Mbagala.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi. Sahau kabisa mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929.
8 0 4 E.
Sabuni za Fahari ni baba lao.